شنیدید صدای متجاوز به خاک وطن، صدای متجاوز به صدای حق و حقیقت است. آنچه که ملاحظه کردید، صدایی که شنیدید، فضای غبارآلود استودیو.
I say bana, hiyo video ambayo umekwisha kuiona hapo inaonyesha kabisa, kwa sababu tunajua kabisa moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kusababisha sisi kama wananchi kuweza kupata habari bana ni media, lakini pia TV, radio na vitu kibao ambavyo vinaweza vikasababisha mtu kuweza kupata habari. Sasa kutokana na machafuko ambayo yanaendelea kule Iran, Israel pia ilionya kwamba katika yale machafuko hakutakiwi kuwa na media yoyote ambayo itakuwa inarusha matangazo kuhusiana na swala hilo, lakini moja kati ya media ambazo pia zinapatikana huko imeweza kuonyesha na kuweza kulipuliwa na bomu. Sasa hili ni shambulio la kijeshi pia ambalo liliweza kufanyika bana siku ya tarehe 16. Israeli iliweza kushambulia makao makuu ya Tehran ambayo yanafahamika kwa jina la IRIB ambayo ni kirefu chake ni Islamic Republic of Iran Broadcasting. Ni moja kati ya vituo ambavyo pia vinatoa matangazo ya moja kwa moja, ikilenga kituo hicho ambacho pia kiliweza kuchapisha propaganda za serikali, kulingana na waziri wa ulinzi wa Israel anayefahamika kwa jina la Israel Katz. Shambulio hilo pia liliweza kutekelezwa kama sehemu ya operesheni kubwa ya Operation Rising Lion ambayo ililenga maeneo ya kijeshi, mitambo ya nyuklia kama Natanz na uongozi wa kijeshi wa Iran, ikiwa ni jaribio la kuzuia uwezo wa Iran katika teknolojia ya nyuklia. So matangazo yale yalikuwa yanaenda live moja kwa moja kabisa kupitia television, and then Israel wakaweza kulipua kwa sababu walikwisha kutoa onyo kabla kwamba hakutatakiwa kuwa live au kutokurusha matangazo yoyote yale ambayo yanakuwa yanaendelea sehemu yoyote ile. Sasa Israel pia inaamini kuwa RIIB ni chombo cha propaganda ya serikali ambacho pia kinaweza kuchochea uhasama, ni tishio kabisa katika nchi hiyo. Kwa hiyo pia kimekuwa ni moja ya malengo ya kwanza ya uvamizi, hata sehemu ya mpango wa kuweza kupunguza nguvu za Iran katika kueneza viashiria dhidi ya Israel na kuweza kuimarisha udhibiti wake wa kitaifa. So kituo hicho kinaaminika sana katika nchi ya Iran na kinaweza kufikia watu wengi zaidi, na ndio maana ilianza nacho hicho kwa sababu ndicho kituo ambacho kilikuwa kinaweza kutoa taarifa tofauti tofauti. So hata kufikia kwa habari kwa watu wengi zaidi kutokea katika nchi ya Iran itakuwa ni rahisi zaidi, na ndio maana bana Israel akaweza kuanza na kituo hicho kuweza kukishambulia kwa kuweza kupigwa bomu, kuweza kushambuliwa kimkakati zaidi. Lakini pia operation hiyo ya Israel ni sehemu ya msururu. Iran pia iliweza kushambulia maeneo ya Israel ya Tel Aviv na Haifa ambayo pia iliweza kusababisha vifo vya Wanaisraeli pia, lakini pia Israel ikaweza kujibu kwa mabomu kupitia mitandao ya kijeshi, viwanda, vituo vya nyuklia na kituo cha televisheni cha serikali ambacho kinapatikana kutokea kule nchini Iran. Sasa shambulio hilo pia, operation za anga ziliweza kulenga kituo hicho kama sehemu ya uvamizi wa kijeshi cha Israel cha Juni mwaka 2025, yani mwaka huu na mwezi huu huu tu. Sasa sababu za kuweza kupunguza ueneaji wa propaganda za Iran na kuweza kuzuia uwezo wake wa kijeshi nyuklia ndani ya mipango ya kijeshi makubwa sana kuweza kutokea katika maeneo hayo. Sasa mfumo pia unaweza kuendelea au kuweza kuongezeka na mashambulizi ya Iran ambayo pia anaweza kushadadia Israel, hali ambayo pia ingeweza kuongeza zana zaidi ya vita vikali ambao vinaweza kuendelea kutokea kule Iran pamoja na Israel. Mambo yamekuwa ni mengi sana, maombi yao ni makubwa sana kwako wewe ambaye pia unaendelea kutufuatia sisi kama Sawasawa Digital. Drop comment yako hapo, subscribe channel yetu uwe wa kwanza kabisa kupata all notification kutokea hapa. Take care for this. Ciao.